Uwanja wa kitaifa wa Nyayo ndio ulikuwa mwenyeji wa hafla ya mwaka huu ya Jamhuri. Rais Uhuru Kenyatta akiwaongoza Wakenya kuadhimisha miaka 53 tangu Kenya ijitwalie uhuru wake kutoka kwa wakoloni. Na kando na kutathmini hatua zilizopigwa kutimiza malengo ya waanzilishi wa taifa na kubaini changamoto zilizopo, Rais Kenyatta alilenga baadhi ya mataifa ya kigeni kwa kujaribu kuingilia masuala ya nchi, ikiwemo uchaguzi mkuu unaonukia.
Uamuzi ni wa wananchi wetu. Hatutaki tuingiliwe na nchi zingine wakituambia wanatusomesha sijui civic education ati jinsi ya kupiga. Wakenya wanajua kupiga kura. Mkitaka kutusaidia, help the organizations, IEBC and other institutions, help them. Sio hii magrupu ingine inazunguka zunguka huko na mambo ya ukora. Hiyo hatutaki.
Matamshi ya rais yakiibua taswira ya kinyang'anyiro cha mwaka 2013 ambapo mrengo wa Jubilee ulikwaruzana na baadhi ya mashirika ya kimataifa na kudai yalichochea kufikishwa kwake katika mahakama ya ICC wakiwa na naibu wake William Ruto ili kuwanyima nafasi ya kuwa kwenye debe.
Hatutaki tuingiliwe, tunataka Wakenya wawe na uhuru na uwezo wa kujichagulia viongozi wao.
Wanachama wa Kenya katika kundi la mataifa wanachama wa mkataba wa Roma ulioasisi mahakama ya ICC umeonekana kuyumbayumba haswa baada ya kesi za makosa ya jinai dhidi ya Kenyatta, Ruto na Wakenya wengine wanne kusambaratika, kipenga cha Kenya kung'atuka kutoka ICC kikipulizwa na rais.
We have started to see many more nations openly recognizing that the ICC is not impartial. Some have withdrawn, others have considered that step. We will therefore need to give serious thought to our membership.
Huku akitoa msururu wa miradi iliyotekelezwa na serikali katika ujenzi wa barabara, usambazaji wa umeme, elimu ya msingi na sekondari bila malipo na kuimarisha vitengo vya usalama, Kenyatta alisema ana wingi wa imani kuwa Wakenya watampa muhula mwingine uongozini mwezi Agosti mwakani.
Sisi hatuna haki hata kidogo kama wanasiasa kuwagombanisha Wakenya, kuwapiganisha Wakenya. Tutafute kura kwa amani na tukubali waamuzi wa wananchi.
Msimamo wa Rais Uhuru Kenyatta kuhusu makundi ya kijamii yanayochangia katika zoezi la kuwahamasisha wapiga kura kabla ya kinyang'anyiro cha mwaka ujao bila shaka huenda ukaibua mtafaruku mpya kisiasa, na hii ni ishara tu ya ushindani mkali unaotarajiwa katika kinyang'anyiro cha mwaka ujao. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, katika uwanja wa Nyayo, Nairobi.